Naitwa Prophetess Davina David Kawa. Tumekuja kwa ajili ya mkutano wa mitume na manabii. Ni jambo jema, lakini mimi nina jambo moja ambalo niweze kuwakumbusha Watanzania, ambalo Mungu alinipa ujumbe mwaka jana mwezi wa 12 na nikaweza kuita vyombo vya habari na baadhi ya dini mbalimbali kwa ajili ya uzinduzi wa toba. Na yale niliyoyaona kwa habari ya ushoga na kwa habari ya maafa ambayo yataendelea katika taifa la Tanzania, Mungu amezidi kuyadhihirisha. Sasa hivi tumeona mambo ambayo sio mazuri katika taifa, na yale ambayo Mungu aliniambia na niliongea kwenye vyombo vya habari na watumishi wa Mungu ambao walihitaji kuyachukua waliyachukua. Lakini kipindi tulicho nacho wa Tanzania na watumishi wa Mungu na taifa la Tanzania sio majira ya kukaa kikawaida, sio majira ya kushangilia. Haya ni majira ya kukaa na kuomboleza kwa ajili ya taifa letu. Tunaona mkoa wa Kagera unavyoendelea, tunaona sasa hivi mashoga, tunaona wanavyolawitiana wanawake wako Sinza, matukio ya ajabu ambayo yanaendelea ambayo yanatetemesha taifa. Haya ni majira ya watumishi wa Mungu kusimama na makanisa yetu kwa umoja, kwa ujasiri, bila kuangalia dini, dhehebu. Haya ni majira ya maombolezo. Haya sio majira ya kuanza kushangilia. Nilitegemea sana kipindi hiki watumishi wa Mungu tugalagale, tuomboleze, tuwe na umoja bila kuangalia hii ni dini fulani, bila hii kuwa ni dini fulani, kwa sababu mbinguni hatuulizwi habari ya dini. Mungu anaangalia moyo ulio safi. Kwa hiyo tunahitaji watumishi wa Mungu kusimama kwa ajili ya kufundisha waumini habari ya toba. Tunasherehekea sasa hivi, tunakuja kuona 2025. 2025, kabla haijafika 2025 bendera itashushwa. Hilo ni jambo ambalo nilionyeshwa. Bendera itashushwa. Sasa watumishi wa Mungu ndio tunapaswa kuomba kwa ajili ya hayo mambo yasitokee. Na haya mambo tunayoona sasa hivi tunaona ni kawaida. Lakini maafa yanayokuja, watumishi wa Mungu na Wakristo na Watanzania tusipokubali kutubu kwa ajili ya taifa, tunaenda kubaya. Niliambiwa jambo moja ambalo ni gumu sana na mtanielewa waandishi wa habari. Mungu aliniambia tuache chuki ya kumsema mfalme. Tuache chuki ya kumsema rais. Tunatengeneza laana. Naongea na waandishi wa habari kwa sababu siwezi kuwapa maandiko. Lakini maandiko yanasema kabisa tusimseme mfalme. Na hilo tumetengeneza chuki. Dhamana ya taifa la Tanzania liko mikononi mwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu ndio wanahitaji kwenda kwa kushauri kwa hekima kwamba tunahitaji kuona kwamba sasa hivi angalia vyakula vimepanda. Nani anaongea? Vituo vya yatima sasa hivi vinahangaika. Kuna watoto hawali chakula kwenye vituo vya yatima. Mimi ni mdau mmojawapo wa kusaidia vituo vya yatima, lakini sasa hivi hakuna chakula. Kama sisi tunaoishi Dar es Salaam maisha ni magumu. Vijijini wanaishije? Angalia wanavyokimbizwa. Vijana wanaofanya biashara wanakimbizwa, hawana pa kukimbilia. Nani watasimama kusema, kushauri serikali? Tunategemea wale viongozi wa dini wanaoenda Ikulu kuwakilisha makanisa wasimame wakaende kumshauri rais. Rais ni mtu mwema tu, atasikiliza, ni mama, lakini hajapata washauri watu wa dini. Tumebaki kwenye mizozo, tumebaki kwenye mashindano. Ili taifa tunalipeleka wapi? Mungu anahitaji tusimame wa Tanzania. Haya sio majira ya kukaa, ya kupoteza muda, kubishana. Tuangalie taifa linaenda wapi. Mashoga ni mambo ambayo Mungu alisema na mimi na niliyaongea kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo Tanzania taifa halina amani. Laiti lingekuwa na amani, watu wasingelala njaa. Familia haiwezi kuwa na amani kama unakosa chakula. Hiyo si amani. Tuna amani ya kutoshika mabunduki na mitutu, lakini ndani ya familia hakuna amani. Kwa hiyo niwaombe sana watumishi wa Mungu, manabii na mitume, haya ni majira ya kusimama na kuwa na umoja kwa ajili ya kuombea taifa, kwa ajili ya kuombea viongozi wa dini, kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya lile jambo ambalo linakuja kutukia, kwa sababu hata mataifa mengine yatatushangaa kwamba kwa nini ni Tanzania tu? Kwa nini Tanzania? Niseme, nikumbushe kwamba 2025 Naongea kama nabii wa Bwana, kama Mungu alivyosema na mimi. 2025 kuna watu wanahangaika kugombea 2025, lakini bendera itashushwa nusu mlingoti. Kwa hiyo niombe sana, niombe sana sana watumishi wa Mungu wa dini zote, haya siyo majira ya kukaa kikawaida, maana Watanzania tunawapeleka wapi? Maskini tunawapeleka wapi? Tanzania kuna njaa, magonjwa yanaibuka na yataibuka mengi sana, lakini tunahitaji watumishi wa Mungu tukae na kulia na kuwa wamoja, tuombe, tuwafundishe waumini wetu habari ya kutubu. Hii tuko kwenye Sodoma na Gomora ya pili, lakini watumishi wenye macho wanaona. Kwa hiyo tunahitaji kuona watumishi wa Mungu tuna umoja, tuna ushirikiano bila kuangalia yule ana dini fulani, fulani na dini fulani. Tunahitaji kusimama kwa ajili ya umoja, ya kuomboleza, kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania, sio vinginevyo. Mungu awabariki sana.